Napendwa.
Unapendwa.
Hizi kwa akili zangu mimi siwezi kumpenda mtu. Hicho kichwa siwezi kuumiza. Mimi huwaga napendwa mimi.
Wewe ndio unapendwa.
Yeah.
Uliwahi pendwa hadi mwanamke akawa unamuonea huruma the way anavyokuataki popote pale, anatamani bwana anakupigia pigia simu, ilitokea?
Kwanza kuna mwanamke alikuwa ananipenda sana, nikasema huyu ni hana akili timamu. Ananipenda mimi na hizi akili nilizokuwa nazo. Mimi namwaza mtu mwingine, yeye anahangaika kunipenda mimi. Na mimi huwaga siwazagi mwanamke mmoja. Alafu mimi nikishakutana na mwanamke huwaga nasahau kama na mahusiano naye. Kwa hiyo leo nipo huyu, nipo kesho nipo na huyu. Yeye anaweza akawa ananiwaza huko na anapoteza muda wake. Kiufupi mimi sinaga mahusiano moja. Nina mahusiano zaidi ya 20 na napenda na ninahitaji kuongeza mahusiano yazidi kutanuka. Nikuwe na mafungu kama 10 10 hivi. Fungu la kwanza, la pili, la tatu, na hilo fungu linakuwa na wanawake wa aina yake. Mwenye makalio, umeona, mwenye vipota boss, unajua? Afu weupe weusi ndo napendaga mimi. Yeah. Wananiita Kicheche Mtumbadi, mzee wa kikofia chekundu. Siku hizi wananiita Amrish Pool, ukipenda niite TG Omori. Brigedia. Mbwa mimi nipo na Maks Media na director wao wanaonichukua ni Mashavu. Mbwa Mashavu, pumbavu zake baba. Nipo na Maks Media TV. Hawa jamaa nataka waniajiri bwana, so mchezo. Mbwa Maks Media, pumbavu zao. Yeah, na bado naona watu wanachanganyikiwa, wanasema ehe, sasa huyu ndo amekuja rasmi YouTube. Ni bado
Bado.
wataisomwa namba. Mimi napendaga mafuraha na napenda masifa. Kwanza uwaga na kisha story langu nikitoa, uwaga napenda kwanza kuchelewa kutoa story. Mashabiki wanalalamika, mbona hautoi story, mbona hautoi? Mimi baba napendaga kwanza kitu kizuri. Nikiandaa na kisuka na kisuka, nikija kutoa ni mashine. Mbwa mashine, so mchezo baba.
Masaa tu unashangaa una 100K.
Ya, yani 100K tuseme 100,000 uwaga napata kwa day moja, siku moja tu. Ya masaa tu. Hiyo ndo kawaida.
Ushakuwa Mondi wa kibongo bongo.
Ya, mimi ndo Mondi wa comedian, pumbavu zangu. Watake wasitake.
Wewe ndio Mondi wa comedy.
Mimi ndio Mondi wa kwenye comedian. Anaobisha haje.
Tumlete hapa naye bisha.
Yeah.
Okay, Penzi Jini vipi? Nimeona ni moja story kali sana Penzi Jini. Nani aliyetengeneza Penzi Jini la Latifa?
Penzi la Jini Latifa, ile story ilikuwa ni ya kwangu mimi. Sema director alinisaidia baadhi ya sehemu kuzitoa, akanichomekea mule kama hii bwana amsha iweke hii hapa hii. Ili iwe ina vibe kidogo, kama kuna sini ya mganga aliweka director pale. Ya, alichomekea chomekea baadhi ya sini pale, ndo kitu kimesimama vile kizuri.
Yeah.
Ya.
Niliona hata umekuwa umechukuliwa usiku na wachawi bwana, hadi bado tu unaendeleza utani wako.
Wachawi wakataka kunivuruga, wakajifanya eti ni majini. Nikashangaa sasa jini gani ana bukta la Yanga, ni washirikina.
Ushirikina au alikosea kuvaa akajua amevaa nguo nyeusi kumbe amevaa bukta Yanga.
Jini kumbe bukta ya Yanga, mchawi ana kitambi. Ni mwehu.
Okay, ile scene nimeona kama ni kali sana. Kuna scene nyingine ambayo inatokea kali zaidi ya ile pale.
Series yes, afu mimi huwaga nilikuwa sitaki kufanya series ile ilitokea tu. Nimepiga kile kitu baada ya mashabiki kuikubali, tunataka part 2, part 2, part 2, nikasema mimi sishindwagi kitu. Tukakaa na ndugu yangu director, nikamwambia baba, watu wanataka part 2 tunafanyaje? Tukapiga 1 2 3 tukawaletea mashine. Ila part 3 sileti, wasiniletee upuuzi mimi.
Kwa nini sasa
Sileti, natafuta idea nyingine, wasinichanganye mimi.
hutaki mwendelezo?
Sitaki, naishia pale pale.
Unahisi kuna ugumu gani kuleta mwendelezo mwendelezo mwendelezo, au kuna tatizo gani yale unakuwa hivyo?
Mwendelezo waga una raha yake kwa mashabiki, hata kwa sisi wenyewe, ila pia waga inaumiza kichwa. Inapoteza direction au pia story inapoishia kama ile pale nilipoishia pale naonekana naenda kuchinjwa, basi ndo pameisha hapo. Nimekubali mwenyewe nikachinjwa, tuendelee mkanichinje, kwa story imeisha, siwezi nikaendelea, nitaendeleaje kaburini? Kwa story pale ndio mwisho.
Watu wanajiuliza Kicheche naye anakuaga yupo serious kweli kwenye mapenzi? Mbona anaonekana kama mweu mweu hivi hadi kwenye mapenzi?
Mimi kwenye kila sekta ni mpuuzi.
Hivi uliwahi penda serious kabisa ukapenda mwanamke?
Mimi waga napendwa.
Unapendwa.
Hizi kwa akili zangu mimi siwezi kumpenda mtu. Hicho kichwa siwezi kuumiza. Mimi huwaga napendwa mimi.
Wewe ndio unapenda.
Yeah.
Uliwahi pendwa hadi mwanamke akawa unamuonea huruma the way anavyokuataki popote pale, anatamani bwana anakupigia pigia simu, ilitokea?
Kwanza kuna mwanamke alikuwa ananipenda sana, nikasema huyu ni hana akili timamu. Ananipenda mimi na hizi akili nilizokuwa nazo. Mimi namwaza mtu mwingine, yeye anahangaika kunipenda mimi. Na mimi huwaga siwazagi mwanamke mmoja. Alafu mimi nikishakutana na mwanamke huwaga nasahau kama na mahusiano naye. Kwa hiyo leo nipo huyu, nipo kesho nipo na huyu. Yeye anaweza akawa ananiwaza huko na anapoteza muda wake. Kiufupi mimi sinaga mahusiano moja. Nina mahusiano zaidi ya 20 na ninapenda na ninahitaji kuongeza mahusiano yazidi kutanuka. Nikuwe na mafungu kama 10 10 hivi. Fungu la kwanza, la pili, la tatu, na hilo fungu linakuwa na wanawake wa aina yake. Mwenye makalio, umeona, mwenye vipota boss, unajua. Afu weupe weusi ndo napendaga mimi. Yeah.
Mwanamke gani ambaye anakuvutia hata ukikutana naye huyu lazima nitembee naye?
Mwenye makalio. Hiyo baba siulize mara mbili, awe mweupe awe mweusi, hata awe mbaya, mimi naangalia kalio. Pumbavu zangu napenda.
Nimeamini kwamba ndio maana saizi wadada zetu wanapeleka kwa Mchina bwana, wanaenda kwa Mchina kwa ajili ya kuongeza makalio, kwa sababu kuna watu makomedian kama hao wanapenda wanawake wenye makalio.
Ni lazima atafanyaje? So sisi na asilimia wengi tumeshakuwa hivyo. Pumbavu zetu. Kwa hiyo lazima waende kwa katengeneze, na si ndio furaha yetu, tumewaforce mpaka wameamua kujipeleka huko kwa Wachina wakatengeneza Uturuki. Ndio tunachokitaka sasa.
Wengi wanaamini kwamba Kicheche ni mtu fulani hivi ambaye maisha yake muda mwingine anakuoga hadi anakuwa serious muda mwingine, lakini sio sana. Yaani userious ni 2%, alafu maisha mengine ni hivyo, ni kama unavyoishi. Kuna ukweli gani?
Ya, ukinitibua wewe mimi huwaga nabadilika, so hivi hivi tu. Ukinitibua tunatibuana, huwaga nabadilika. Kama tukiwa tunashuti huwaga sagagi masiala kabisa, tunashuti afu nilete ujinga ujinga. Huwaga sichelewagi kumbadilisha mtu. Ukileta ujinga ujinga nambadilisha akae mwingine hapo. Ya, so unajua sitakagi utani mimi kwenye kushuti masiala pengine. Ila kwenye
Iliwahi tokea upo location alafu kuna mtu ambaye unataka kucheza naye, lakini sasa baada ya kukuangalia tu akawa anacheka cheka, kashindwa hata kucheza ile scene,
kuna mwanamke mmoja ni msanii wangu. Tulikuwa tunashuti sini moja hivi ya guest ile inaitwa Baba Mkanye Mwanao. Tumeanza action, tumeenda pale akasimama tu mlangoni. Hii jamani nimesahau, hunijui vizuri, nikambadilisha, nikamwambia mwingine akae pale. Ya, huwaga sitakagi masiala mimi kwenye kazi, ujinga ujinga sitaki.
kukoma.
Kazi ni hela baba. Ukifanya masiala unakosa hela. Hii ni biashara unajua. Na watu wanataka kitu kizuri, afu ulete utani utani, mimi huwaga sitaki. Ni bora ucheze na vitu vyangu vingine, sio kwenye biashara.
Wewe unaangalia nini kwa msanii ambaye anakuja, au unamtaka msanii, unavyotaka kuwa na msanii mwingine mpya, wewe unaangalia vitu gani?
Kwanza ajue kuigiza, awe na muonekano. Hivyo ndo vitu vizuri. Awe anajua kuigiza, awe na muonekano, awe pia ana nidhamu.
Muonekano.
Muonekano unaeleweka. Yani mtu mwenye muonekano hata akikaa kwenye kioo hivyo anasema hawa jamaa kweli wana peace kali, unajua. Ya, sio kwamba awe mweupe, hata akiwa black beauty, unajua mtu ana muonekano mzuri. Yeah. Yeah, na tunapenda mtu mvumilivu, tunapenda mtu mwenye hekima, unajua. Yeah, hatupendi mtu ambaye, mimi sipendi mtu anizoezoee sana, unajua ukinizoea sana waga ukaweza ukaa na mimi muda mrefu. Ribuana unaenda zako kwa ulipotoka. Yeah.
Niliona hata kwa upande wa rafiki yako Bwana Clam hapendi sana mazoea na watu. Wale wafanyakazi wake hapendi kuwa na mazoea.
Labda yeye kwa upande wake, mimi mazoea huaga napenda, tena nacheka nao sana, tunafurahi nao kabla ya kushuti tunacheka. Sawa, ila kwenye kazi ndo masiala sitaki. Sasa sijajua kwa upande wake ipo vipi.
Kwenye kazi hutaki mazoea.
Kwenye kazi mimi ndo huaga sitaki masiala.
Iliwahi tokea wakaja wafanyakazi hata watano alafu ukakosa hata kumpata hata mmoja kutokana na the way walivyokuja?
So watano huaga wanakujaga zaidi ya 20 hapa. Tunapigiwa simu anakuja hapa, tunaangalia, tukimwona huo sana muonekano yupo vizuri, tunamfanyia challenge hapo. Shoot kidogo hapo tunamwangalia yupo vipi. Tukimwona hamna kitu afu ana muonekano haende zake. Lazima uwe na muonekano na unajua kuigiza. Masiala sisi hatutaki, sisi hatupimi. Hebu jifuate tunakupenda, hatumpende bwana, tumweke, hatuchezi sisi baba. Hii ni kazi. Tukiumba tumepotea. Ya, mambo ya kurudi kijijini mimi sitaki sasa hivi.
Mnatafuta mtu ambaye yupo tayari kwenye sehemu sahihi ya kuigiza, sio yule anayejifunza.
Ya, so kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi napenda. Unapenda kitu gani? Mimi sema ushawahi kuweza, ushawahi kuigiza, hapo ndo tunaenda sawa.
Na yule ambaye unafanya naye kazi, wewe unamlipa vipi? Yaani unamlipa baada ya kumaliza sini au kwa siku?
Mimi huwaga nalipa kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Yeah.
Na unakaa nao au inakuwaje?
Nakaa nao, si wapo wasanii, si unaiona crew yangu ile.
Okay.
Yeah.
Na kila kitu ipo chini yako.
Ya kila kitu, kwa sababu hapa sipo peke yangu, nipo na ndugu yangu, tunafanya kazi pamoja. Kuna wasanii wangu afu kuna wasanii wengine ni wa Baba Asma, so sio kwangu mimi. Kwa hiyo tunashare wasanii, kila mtu ana wasanii wake. Yeah.
Pia mnatunza kila kitu.
Yeah.
Bwana, tupo na Kicheche bwana, comedian ambaye ukimtizama tu ni kicheko tupu. Bwana, kitu gani ambacho huwa kinakuhuzunisha sana ukiwa location?
Sana sana kama tukiendaga location afu unajua hizi huku tunapokaa huku kuna makanisa makanisa. Sasa tukiwa tunashoot pale mara wamelifungulia kanisa lao, kwa hapo ndo haya tushaharibu kila kitu. Kwa hiyo inabidi tena tubadilishe ratiba, afu tena watu wanahitaji kazi tuposti, umeona? Kwa hiyo inabidi tena tuilalishe ile siku, tuwahi kesho yake tena asubuhi mapema kabla wale wajomba hawajafungulia vitu vyao. Kwa hiyo mistake kama hizo waga zinazingua sana.
Nimeona ile scene ya Penzi Latifa, Penzi la Jini Latifa, nimeona umefanya usiku. Vipi, ilihitaji kufanyika usiku au nyinyi tu mlibadilisha?
Ilihitaji kufanyika usiku kiuhalisia kabisa. Kuna zile sehemu za wachawi itakiwa usiku kabisa. Si waga tutakagi mchezo. Si nikisema hospitali tunaenda hospitali. Nikisema kwa Matanesco tunaenda pale, mnanikuta nimevaa kofia langu la TANESCO, brigedia, fundi umeme, pumbavu zangu. Ya, kwa hiyo inavyotaka si waga tunafanya hivyo hivyo, hatushindi kitu chochote sasa babu. Ya.
Na mambo yanakuwa mazuri.
Na mambo yanakuwa mazuri.
Unafanya vile ambavyo mashabiki wanataka.
Wanataka na vitu ambavyo hawawezi kutegemea kama sisi tunaweza kuvifanya, ndio waga tunavifanya, kuonesha kwamba sisi ni wa kiprofessional, sio wa mchezo mchezo, sio kama comedian wengine wanaofanya loko loko. Sisi ni level za juu. Mbwa sisi, pumbavu zetu.
Kuna mtu yeyote ambaye aliwahi kukukatisha tamaa wakati upo kwenye harakati zako hadi sasa hivi tu unakuta mwanangu wewe unazingua, mwanangu fanya hiki na hiki na hiki na hiki, achana na mashabiki, watu tu wa kawaida.
Huyo kwanza hata nikatisha tamani hana akili timamu, kwa sababu mimi akili zangu zenyewe huwaga zisikizi kitu kimoja. Uanze tena unanikatisha tamaa kama unajisumbua tu mimi. Mimi huwaga na focus kwenye kazi, eti uanze kunikatisha tamaa sikusikilize mimi. Mimi nafanya kazi zangu mzee.
Kwa watu ambao hawakufahamu, Kicheche ni mtu wa namna gani?
Na ni Kicheche. Mimi Kicheche ni brigedia tu, mwamba nondo, mwamba stili waya, waelewe hivyo. Anko Zumo. Pumbavu zangu.
Bwana, Kicheche unapenda kusikiliza mziki wa aina gani? Bongo Flava, Taarabu, Singeli?
Mimi mziki wowote mzuri utaotamba mimi ndo huo nausikiliza. Ya Bongo Flava nipo, singeli zipo sana, singeli nazipenda vibaya mno, naruka singeli, nimechanganyikiwa na hizi akili zangu na singeli ndo zinaendanaga. Napenda kwa hata Bongo Flava waga nasikiliza tu fresh.
Ni msanii gani ambao unampenda sana sana?
Wote wengi nawapenda mimi, hamna msanii ambaye simpendi.
Wengi unawapenda.
Wengi
Kuna msanii yote ambaye aliwahi kuja kuhitaji kufanya kazi na wewe? Oye mwanangu Kicheche, nimekuona kuna sini na kofaa.
wengi wameshakuja, tunashindwanaga bei tu. So wanatakaga free bot wale, na wajua mimi ukishindaga kule location wajifanya yeye Kicheche umefika tufanye hivi na hivi, baadaye unashangaa yule msanii humuoni, hupewi chochote. Kwa hiyo mimi natakaga tuelewane kabisa, mchongo umeingia kabisa, afu ndo naenda huko. Kwa hiyo tunashindwa shindwana bei.
Kumbe aliwahi kutokea ukaenda sehemu mmaliza afu jamaa akatembea.
Afu ni msanii mkubwa tu, ni mwehu, sijui ni ana akili timamu, nitakutaja mpuzi, sikuogopi mimi. Ni mwehu nini? Alinikela.
Ilikuwa ni sehemu gani?
Achana nayo hiyo.
Ilikuuma sana.
Iliniuma sana, alinichukulia poa mimi. Kwa akajifanya nimeingia.